Hujambo na karibu mtazamaji. Leo ni Februari 12. Kanisa linamkumbuka na kumheshimu mwenye heri Toma Hemmerford na wenzake wafia dini. Mapadri wanajimbo wanne walioteswa London, Uingereza tarehe 12 Februari mwaka wa 1584 kwa sababu walipewa daraja la upadri katika kanisa Katoliki na si katika kanisa la Anglikana. Mapadri hao ni Toma Hemmerford, Yakobo Feni, Yohane Nutter na Yohane Mudden. Toma Hemmerford alisoma katika chuo kikuu cha Oxford na kupata shahada katika sheria na akapewa upadri kule Roma. Alirudi Uingereza, lakini alipowasili tu alikamatwa akafikishwa mahakamani na kuhukumiwa adhabu ya kifo kwa sababu ya upadri wake. Alikaa gerezani kwa siku 6 akiwa amefungwa minyororo. Mwishowe aliteswa mpaka kufa kwa kufungwa mikono na miguu na kuvutwa pande nne mpaka akachanika vipande vinne. Yakobo Feni alikuwa na mke na watoto wawili. Mkewe alipokufa alienda kusoma katika seminari moja huko Ufaransa. Akiwa na umri wa miaka 40, baada ya masomo yake alipewa upadri na baadaye kurudi Uingereza. Alipofika aliitiwa gerezani miaka 2. Alishtakiwa kwa uongo kwamba alipokuwa Roma na Ufaransa alikula njama za kumuua malkia wa Uingereza. Kwa sababu hiyo alihukumiwa adhabu ya kifo. Kabla ya adhabu hiyo, binti yake Francisca alikuja akilia machozi kumwaga baba yake na kupokea baraka yake ya mwisho. Yohane Nutter alikuwa Mwanglikana ambaye alielimishwa Oxford na kupata shahada ya elimu ya dini. Alikana imani ya Anglikana, akajiunga na seminari ya Uingereza kule Ufaransa akisoma masomo ya upadri. Alipohitimu alipewa daraja la upadri na kurudi Uingereza. Alipogundulika kuwa ni padri Mkatoliki, walimkamata na kumweka gerezani mwaka mmoja na hatimaye kumuua. Yohane Mudden alikuwa mwalimu, lakini akaacha kazi yake na kwenda pia Ufaransa kusoma katika seminari ya Uingereza. Alipohitimu akaenda Roma kupewa upadri na kurudi Uingereza. Baada ya mwaka mmoja akakamatwa na kushtakiwa kwa kuwa alikuwa padri Mkatoliki. Alifungwa minyororo na kulazwa juu ya sakafu tupu, halafu alihukumiwa adhabu ya kifo. Viongozi wa serikali ya Uingereza walidai kuwa mapadri hao waliuawa kwa sababu ya kuihujumu serikali, lakini kwa kweli hujuma hiyo ni kule kupewa upadri nje ya Uingereza, tena katika kanisa Katoliki kwa mamlaka ya Papa. Tukumbuke kwamba wakati huo kanisa la Uingereza lilishajitenga na Roma, hivyo lilikuwa haliitambui tena mamlaka ya Papa. Mapadri hawa walitangazwa wenye heri mwaka wa 1929. Watakatifu wengine wanaokumbukwa kwa siku ya leo ni Mtakatifu Alexius, Mtakatifu Deodati. Tunatoa heri kwa wale wote wanaokumbuka maisha ya wenye heri hawa. Hadi wakati mwingine, endelea kufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Tadei Tesha.